Ona eh? Alhamdulillah.
Ah, kawaida unajua tena.
Ah, haya. Mimi bwana nimekuja taarifa. Yule shoga yako yule kafaulu.
Amina.
Ndio mwenyewe aswa.
Sitakuamini Shamu. Siamini Jamani, siamini.
Eh, kweli. Yaani kitu ambacho hata mwenyewe kilinishangaza unajua. Yaani kwa jinsi alivyo vile kupata maksi zile.
Ndio mke wangu, ndio siamini, haki ya Mungu tena mama, siamini. Usiamini tena, usiamini mke wangu. Mbona unakuwa muongo mshikaji wangu wewe? Mbona kwa mnafiki haki ya Mungu tena usiamini. Huyu jamaa mnafiki huyu. Mbona kwa mnafiki wewe rafiki yangu eh? Yaani kwamba umekosa maneno ya kuongea, umetoka huko ulikozunguka huko, umekuja kuongeza maneno mke wangu.
Mbona sikuelewi? Eh? Maana umerudi huko kwamba nisiamini nini? Mbona sikuelewi?
Huyu mnafiki huyu jamaa, kwani mjui huyu mbea mbea huyu?
Unajua hizi ni aibu. Najua wewe kiasi gani unaona aibu, yani kwamba unayafanya ukajua kila kitu mimi nitakuja kuhadisia.
Yeah.
Sijui nikwambie tu mimi sihadisii yako yako, ya kwangu ya kwangu. Nimekuja hapa na ya kwangu. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe mwenyewe. Umeona vitendo vyako nimekuachia wewe mwenyewe. Ya Ngoswe nimemwachia Ngoswe mwenyewe. Umenisikia sijui? Kwa hiyo hivi vitu ni vyangu mimi. Hizo aibu zako tu mwenyewe.
Nini kinaendelea bwana sasa?
Hamna mke wangu.
Shemeji nilikuwepo. Kama nilivyokuambia.
Ah, shemeji, shukrani sana.
Hamna mke wangu, mimi nakupenda haki ya Mungu tena nakupenda.
Karibu sana. Ah, na uniambia kwamba kinachoendelea mimi shemeji kaja kuniambia habari za Amina kufaulu. Wewe geuka uniangalie mimi.
Mimi nakupenda mke wangu, haki ya Mungu mimi nakupenda.
Kwamba kinachoendelea wakati nini?
Ninakwambia haki ya Mungu tena. Ninakwambia.